Tutainua vijana wajasiriamali ambao tutawajengea kitu kikubwa, itakuwa ni ajira kwao.
Upande wa mapato ya ndani pekee, halmashauri ilikisia kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1.8 kutoka katika vyanzo mbalimbali vya ndani. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2020, halmashauri imefanikiwa kukusanya kiasi cha shilingi bilioni 1.9 sawa na asilimia 108 ya kukusanya shilingi bilioni 1.8. Hii inamaanisha halmashauri imefanikiwa tena kuvuka lengo.
Nakuwa na barabara nyingi za kutoroshea mazao, kwa maana tunaita feeder roads. Sasa tulichokifanya sisi kwa mwaka wa fedha tuliweza kutengeneza mageti 18 kwenye barabara zote zinazotokea mazao. Tukajiri watu, tukaingia mikataba ambao wamesimamia kwenye mageti na tukaajiri migambo katika mageti yote, kwa maana hakuna kilichomo ndani kinachotoka ambacho kijalipiwa. Lakini vile vile jambo la pili, tumeanzisha masoko kwa kila kata, tumetengeneza soko la mbao.
Kwa sababu muda mwingine ni ile ya upotoshaji, mtu hawezi kukatia kwenye zile posi, anaacha tu mapato yanapita. Hicho kitu kinapelekea halmashauri kukosa mapato.
Ukusanyaji wa mapato kwa urahisi. Unakusanya fedha kwa pamoja. Kuna sababu ya kukimbia kimbia. Wakulima wanaleta mbao sokoni, wanavyotoa zinatoka kwa pamoja, kwa hiyo unapata urahisi wa kukusanya. Upo tabu ya kukimbia kimbia. Kwa hiyo imetufanyia urahisi na ndio maana mapato yetu yamepanda kwa sababu ukusanyaji
Tunasafirisha mbao nyingi. Mapato ya halmashauri asilimia kubwa, almost 70% ya mapato yake inatokana na mbao tunazolima wenyewe. Lakini angalia tunapata hela kidogo sana katika mapato ya mbao. Hebu tubadilishe sasa, tusafirishe lakini tutengeneze wenyewe. Tutainua vijana wajasiriamali ambao tutawajengea kitu kikubwa, itakuwa ni ajira kwao.